Luka Mtakatifu 5 mstari wa 36. Akawaambia na mithali, hakuna atakaye kiraka cha pazi. Samahani.
Sawa.
Luka Mtakatifu 5 mstari wa 36. Akawaambia na mithali, hakuna akatae kiraka cha vazi jipya,
Hakuna akatae kukata.
Kiraka cha vazi jipya
Kiraka cha vazi mpya
na kukitia katika vazi kuukuu.
na kulitia katika vazi kuukuu.
Na kama akiitia amelikata lile jipya,
Na kama amelikata
lile jipya, na kiraka cha vazi jipya hakilingani na kile vazi kuukuu.
lile jipya. Thank you. Kuja. Nataka tuingie kwa rika ya kukataa. Nataka ushike hii. Shika hii kamba. Inatoka moja moja. Nataka uweke hii kijana. Uweke kila pahali. Nataka tuangalie vile Yesu huyu alisema. Vile Yesu alisema, weka hapa, weka mgongo haraka. Weka. Hii sasa angalia vile Yesu anasema. Haleluya.
Amen.
Angalia. Nataka uangalie, angalia na huko ndio kuzuri. Huko najua tutakutoa vizuri. Yesu akasema kwamba hakuna mtu ambaye yule anakata kiraka kimzee anapandika kwa nguo mpya. Hakuna yule mtu ambaye anakata kiraka na kisa anakitia kiraka. Ruku here. Ruku ya ukijana, nguo ilikuwa mzuri sana, ilikuwa smart, lakini zile vitu tumeanza kuweka mahali pale, hii nguo imeanza kukosa kueleweka vile ilivyo. Hii nguo haieleweki vile ilivyo. Vile anaendelea kuweka viraka, hii nguo inaendelea kukua, si nguo tena. Asimu ni kiraka inawekwa, lakini inaendelea kuwa ni ya kuonekana sio kitu. Yesu akasema namna gani?
Hakuna akatae kiraka cha vazi jipya
Hakuna akatae kiraka cha vazi mpya
na kukitia katika vazi kuukuu.
na kulitia katika vazi kuukuu.
Kuukuu.
Haleluya.
Amen.
Kuna shida hapa. Haleluya. Kuna mkono wako sema kuna shida.
Kuna shida.
Kuna shida.
Kuna shida.
Haleluya.
Amen.
Yesu akasema hakuna jambo lilo linalowezekana kama hili, na kama liko ni kitu ambacho ni cha aibu. Katika hili vazi ni nzuri sana, lakini kuna viraka ziko mahali pale zimepandikwa katika lile vazi mzuri. Mungu anazungumza mchana wa leo, anasema kuna watu wangu, kuna watu wangu, kuna watoto wangu, kuna wapendwa wenzangu, lakini katika roho zao kuna vitu ambazo wamepandikwa, kuna laana ambazo wamepandikwa. Ni wazuri wako, ni wa maana, ni wema sana ukiwaangalia, ni wakuu katika kiimani, wako na roho kubwa, lakini roho zao zimetiwa viraka, zimetiwa viraka, zimetiwa viraka. Bwana akaniambia kuna watu wako mahali hapa, ni kweli wameokoka, ni watu na msaada, msaada wa kiunabii, lakini katika ulimwengu wa rohoni kuna viraka mahali pale zimepandikwa na shetani, hawana usemi katika ulimwengu wa rohoni.
Yes. Hey.
Mungu akaniambia ameinua watu wake, lakini watu wake kuna viraka wamepandikwa, kuna viraka wamepandikwa katika ulimwengu wa rohoni. Ni watu wa ibada, lakini ndani ya roho zao wamepandikwa maneno, maneno ambayo inawazuia wao kuonekana ni wa maana, kuonekana ni wa maana, nyota zao kung'aa. Mungu akaniambia kuna watu wake, lakini wana roho ya kuinuka, lakini ndani yao wamekubali viraka zipandikwe, wamekubali matusi ya wakalie, wamekubali roho ya kudharauliwa ipandikwe ndani yao, wamekubali Masengenyo iwe roho zao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bwana akaniambia kuna vitu haziingiani, kuna vitu haziingiani. Akaniambia ambia watu wangu wainue roho zao, ni kwa sababu kuna vitu haziingiani, kuna vitu haziingiani. Asamuachilia mukafanya kazi yake, asamuachilia mukamwinue Bwana, asamuachilia mutembee vijijini, asamuachilia mwende kila mijini mukafanya kazi yake, mukatajirikie pale, mukafanya ibada zake, mukainue kimaisha. Lakini mumekubali mioyo yenu ijae viraka, mumekubali anga yenu ijae viraka. Moyo wangu unaumia mimi kama kuhani wa mlima huu kuona vile anatamani huyu Jehova Zakaria kutenda kazi yake, kutenda watu wake, lakini wamekubali shetani apate nafasi, amewapandika viraka katika anga yao, amewapandika viraka katika maisha yao, amewapandika. Wamekubali shetani amefanya ibada katika maisha yao, wamekubali roho zao zijae majeraha. Kusikia wamesikia, lakini waliposikia wakapatia shetani nafasi ya makao pale. Sasa Bwana akitaka kuachilia nguvu zake, anakuta roho yake imekaa namna hii, roho yake ina viraka, roho yake ina viraka, roho yake ina viraka, roho ya pendo ina viraka. Bwana anasema hii haiwezekani. Bwana anasema hii haiwezekani. Anasema ya kwamba una vitu haziingiani, una vitu haziingiani. Ile mambo unaona ni kama inaingiana katika maisha yako na imtukuzi Bwana. Bwana analia, Roho Bwana analia, Roho Bwana analia, anasema ya kwamba una vitu haziingiani, una matembezi ya watu, kuna watu ambao hawatembei na njia za kumtukuza Bwana, na ni watu wa ibada, wana ibada ndani yao, wana ibada ndani yao, wana ibada ndani yao, wanalainisha Bwana, wanalainisha Bwana, wana vipawa za Bwana, lakini matembezi zao wamejaa vitu, wamejaa viraka. Bwana akiwatazama, akiwa kwenye kiti cha enzi, anaona wamebadilika, viraka kwa maisha yao, viraka kwa matembezi, na nauliza kwamba kwa nini ikatendeke? Mambo yaingiani, mambo yaingiani, mambo yaingiani, mambo yaingiani. Asema Bwana wa majeshi, kuna mambo haingiani, kuna mambo haingiani. Mpendwa, wewe ndio unajijua, unajifahamu vyema, unafahamu mwito wako, unafahamu vile uliitwa, unafahamu ya kwamba dunia hii inakuja kuisha. Rimaganda baseria rikaya rimayenda rimakai mesaya, dunia inaisha, ulimwengu unakatika, unakuwa kikomo. Hiyo yote unajua, unajua kuna jehanamu, unajua kuna mbinguni, lakini moyo wako umekubali sasa, umekubali pendwa, ukajae viraka. Bwana wa majeshi anasema kuna vitu ambazo haziingiani, kuna vitu ambazo haziingiani upendo, kuna vitu haziingiani, kuna vitu haziingiani. Kuna watu wana nguvu ya kuja mahali hapa kutafuta Mungu wao, watafuta masaa ya kuinua na maombezi, lakini ya masaa wanaitumia vibaya, wanaitumia kwa masengeno, wanaitumia kwa kulala. Ni watu wa ibada. Mungu anasema hiyo mambo haingiani, hiyo mambo haingiani. Anasema ya kwamba hiyo mambo haingiani, hiyo mambo haingiani. Inasema tena hiyo mambo haingiani, hiyo mambo haingiani. Chukua nafasi mpendwa, chukua nafasi mpendwa, lima kama yanda, tafuta Mungu wako. Dunia hii inapita, ni mali na kibize nayo itakuwa vumbi, hakuna jiwe lolote itakuwa limesimama juu ya jiwe lingine. Hakuna mtu ambao utakuwa na uwezo wa kuweza kumeza binadamu. Hakuna mlima utakuwa na uwezo wa kufunikia binadamu. Asema Bwana wa majeshi, ni wakati wake wa kutoa viraka, kutoa madoadoa kwa nguo nyeupe ambayo Mungu alikuvalisha. Ni nguo ya wokovu, ni nguo ya imani, ni nguo ya wokovu, ni nguo ya amani, ni nguo ya imani. Asema Bwana wa Ya kwamba amekupatia nguvu na mamlaka ya kuondoa ile vazi nyekundu, ile vazi mzee, vazi mpya. Anakupatia uwezo, umepatiwa chanzi ingine ya kuondoa zile viraka mzee kwa nguo yako mpya. Amekuwa na viazi, nasema Bwana wa majeshi amekupatia nafasi nyingine ya kuondoa viraka, ya kuondoa viraka, ya kuondoa aibu, ya kuondoa miti zilizojaa kwa roho. Amekupatia nafasi ya kuondoa viraka mzee, viraka mzee. Mambo ulisikia hii neno ya mtumishi bado iko kwa moyo wako. Bwana amekupa nafasi ukaiondoe, ndiposa akakutumie vazi lako lijae, iendelee kuwa safi. Asema Bwana majeshi. Rimagata baganda, inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninakupenda, nisaidie, nikaondoe kila fitina, nikaondoe vikwazo, nikaondoe mitego ndani ya roho yangu, ndani ya roho yangu.
Ninakupenda, nisaidie, nikaondoe kila vitina, nikaondoe vikwazo, nikaondoe mitego ndani ya roho yangu, ndani ya roho yangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, okoa roho yangu, iponye roho yangu, toa majeraha, toa viraka, toa misemo, toa sauti, toa sauti, toa aibu ndani ya roho yangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, okoa roho yangu, uponye roho yangu, toa majeraha, toa viraka, toa misemo, toa sauti, toa sauti, toa aibu ndani ya roho yangu.
Baba yangu, inaumia, inateseka, njoo sasa ukanitumie, ukaniongoze, ukanipeleke kwa jina la Yesu.
Baba yangu, ninaumia, ninateseka, njoo sasa ukanitumie, ukaniongoze, ukanipeleke kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako hapo, inaomba sekunde moja, inanyenyekea kama baba wa mlima huu kwa jina la Yesu Kristo. Inanyenyekea kama baba wa mlima huu. Kama ungali chini ya sauti yangu, ninaomba tuchukue nafasi moja, ukakamata roho yako na ukaiombe, ukakamata kila nzige na nge pali ziliingilia, ukakamata hizo nzige, hiyo mbwa mwitu pali iliingilia. Ninaomba kama baba wa mlima huu, kamata roho yako, hizo vikwazo pali iliingilia, ukaambia Mungu asitoe. Ninaomba ukaikamate sasa. Wewe umeinua mkono wako juu, kamata roho yako sasa, kamata roho yako sasa na mkono moja, kwa mkono wako inainua mkono wako juu, toa zote kwa jina la Yesu. Umekuwa hapa umebeba mtu, ni kweli alikosea wewe, ni kweli aliumiza roho yako, lakini umemweka kwa roho. Unasema hata kama ulimsamehe hauwezi ukamuotoa, huyo ndiye anazuilia Bwana kukutendea. Ni kweli amekuendea kichawi, ameendea watoto wako kichawi, lakini umemweka kwa roho. Bwana anasema muondoe. Ni kweli ni mwana dada, ni kweli ni mwanaume alikuacha na watoto, ni kweli alikutoroka. Bwana anasema muondoe, ndio maana akutumie, ndio maana alete baraka zake. Ni kweli ni mwana dada amehamisha miaka yako. Bwana wa majeshi anasema umuondoe kwa roho, umuondoe kwa roho, maana ni kama kiraka, ni kama kiraka kwa roho yako. Bwana asiyekatembea akiangalia roho yako imejaa viraka, Yesu akakutumia akiona roho yako ina viraka. Chukua sekunde moja, toa kila viraka kwenye ibada hiyo, toa kila kiraka. Unajua ni kiraka gani imezuia maisha yako iendelee? Toa hiyo kiraka. Ninaomba utoe kiraka. Ninanyenyekea mpendwa, usichoke mpendwa. Hata mimi kama kuhani sijachokeshwa na wewe, sijachokeshwa kukuitania kwa Mungu, sijachokeshwa kuita Bwana. Nimekuwa kwa dua na maombezi, wiki imeisha kwa dua na maombezi, nikiomba angalau maisha yako ibadilike, nikinyenyekea angalau uonekane mtu mwingine, nikiomba angalau kwamba kuinue kimaisha, nikiomba angalau Bwana uonene kwa watoto wako, nikiomba angalau ukuwe mkubwa, ukuwe na uwezo, nikiomba angalau ukuwe nabii mkubwa aliye na uwezo. Ramaganta baganda, rimaganda baganda, rimaganta baganda, rimaganta baganda, rimaganta baganda, rimaganta baganda, rimaganta baganda. Toa hiyo kiraka, toa hiyo kiraka, toa hiyo kiraka. Huyo mtu umebeba, huyo mtu umebeba, naomba muondoe, Sema Bwana wa majeshi, malaika wake wanashuka, wanakuta ndani ya mawazo yako na roho yako. Kuna mtu ngali umebeba, kuna mtu umemweka pale. Ni kweli aliumisha maisha yako, ni kweli aliumisha maisha yako, ni kweli alikurudisha nyuma, lakini hastahili tena kuwa akizungumzwa katika anga yako. Bwana wa majeshi amesema amechokeshwa na viraka kwa nguo ambazo ni nyeupe, kwa maisha ambayo amebadilishwa. Bwana amechokeshwa na viraka na kwa manabii ambao Bwana tayari kuwainua, lakini kuna viraka. Bwana amechokeshwa na hizo viraka kwa wanarika ambao Mungu anaenda kuwatumia wakawa faida kwa wanarika wenzao, lakini Bwana anaona viraka. Ninaomba utoe viraka, sababu Mungu amekufanya kiumbe kingine, amekufanya mpya, amekufanya wake. Bwana amekufanya wake, Bwana amekufanya kiumbe kipya, Bwana amekufanya kiumbe kipya, Bwana amekufanya kiumbe kipya. Ushaka baganda, maganda, baganda, maganda, baganda. Thank you, Bwana. Thank you, Bwana wa majeshi.